Mwanaume ukishalipwa tu hivi, immediately withdraw pesa yako yote. Kimbia moja kwa moja, enda kwenye supermarket. Now, pale kwenye supermarket, kama ulikuwa unalipwa 20,000 shillings, chukua quarter ya hiyo salary yako. Kama ni 100, bado chukua quarter. So wacha tufanye hesabu ya 20,000. Quarter ya 20,000 ni 5,000. Fanya shopping ya 5,000. Make sure umenunua kila kitu, sukari, chumvi, majani, hiyo shopping yote. Fanya hiyo shopping, waambie wakuwekee hiyo shopping kwenye box. Toka hapo kwenye supermarket, enda kwenye magari zenye zinaenda kwa kina bibi yako, yani kwa mama mkwe. Hiyo shopping andika jina ya mama mkwe, tuma ushago kwao, wazazi wa mke wako wafurahie, waenjoy. Then hata tu before hiyo shopping haijatoka hapo, tuma sasa ile kuota ingine ya salari yako 5,000 zifuate mama mkwe. Mama mkwe atapata hiyo vitu, atafurahi, atawaombea. Unajua ndoa ikibarikiwa na mama mkwe, mnaishi vizuri. Lakini kama unataka stress, kama unataka ndoa ikuwe mbaya, usijaribu kufanya hizi vitu nakwambia. Now, umebaki sasa na salari yako nusu ya 10,000. Hii 10,000 toka moja kwa moja kiguu kwa ingine, enda upatie bibi yako. Bibi yako akiwa na furaha, pia wewe utakuwa na furaha. Alafu ambia landlord kuna shida imetokea huko kazini, hey, wameniambia watanilipa, so wewe vumilia tu, vumilia tu, nitakuona. Bas, wacha bibi afurahie pia na yeye. Ala,